4-2, I think. 4-2. And that's the problem. And that's the problem. So I'm satisfied about the performance of the guy, but we got 2 goals and 2 times in the additional time. So it's a lack of concentration, and we really need to focus on that, because when you come back in the dressing room at 2-0 or at 2-1, it's not the same. So we let them hope. So regarding that, I'm not satisfied. It's, you know, goals, when you got goals, it's always mistake. It's always mistake from someone, or a collective mistake, or an individual mistake. So that thing can happen. But me, my biggest problem on these 2 goals is the lack of concentration, is the additional time. So we need to be much more mature, much more mature. We can check it's 48 or 49 minutes. We know it's finished. We don't need to make stupid things. So we are learning, we are learning. But anyway, we score 4 times. And as I said, a lot of players were not there. So other players played today, and they get a chance to show their good face. And regarding that, I'm satisfied of some of them, yeah. You know, now we are just waiting that our international players are coming back. So Okwi, Kagere, Chama, okay, Erasto and Wawa didn't play today because they were sick. So it means that normally 5 key players will be ready for next week. So we have all the week to prepare this game, and we know we will face a tough game for sure, a tough game, because now we will play every 3 or every 4 games. That I need everybody. So that's why I'm satisfied that today some players who didn't play a lot before has the opportunity, to play 90 minutes, or maybe some of them a little bit less, but they played. So the rhythm and the tempo is there. That's an important thing for the group, not for the team, but for the group. And I trust everybody, and I will need everybody. So it was a good thing for them.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom. Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management, Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.